Kwa jina naitwa Asma Zaituni.
Kwa jina naitwa Rachel Poli Maila,
Mimi ni binti
Ningali Kifili.
Ndiyo. Mhm.
na sijiwezi kukizingatia. Mimi ni binti na mahitaji mengi, na nikaona hii inaweza kunisaidia, so ndio maana nimeamua kujiunga nao.
Mhm.
Mimi napenda kushona kwanza, napenda nikuwe na entreprise yangu ya couture, ya coupe couture.
Mhm.
Ndio maana nilipenda nikuwe hapa juu nipate connaissance yenye itanipermettre kuanza business yangu.
Cha kuwaeleza ni kwamba wabinti tujishughulishe na kazi za mikono, kwa sababu ni maendeleo yetu sisi na matarajio yetu kujua kazi za mikono na kujihimiza kujua kazi za mikono, kwa sababu ndio taifa ya leo.
Kazi ya mkono inakuwa maana sana juu itakusaidia, hautakuwa nakosa pesa, hautakuwa na lomba lomba franga kwa wengine, na itakupatia heshima.
Na wapenzi watazamaji wa ASOV TV, kama vile tuliweza kufahamisha, tunaye miongoni mwa kina dada ambayo waliweza kuanza shule hapa kwenye ASOV Burundi, ikiwa tunawafundisha wakina dada kuweza kazi ya mikono ambayo ni kazi ya kushona. Tunaye miongoni mwa kina dada ambaye ataweza kutueleza upande wake, ataweza kuanza kujitambulisha, baadaye aweze kutuzungumzia ilikuwaje, kusema aweze kujua kuwa watu wanafundisha hapa ama ameipokeaje hili jambo. Karibu sana, uweze kujitambulisha.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Asma Zaituni.
Asma Zaituni, pengine unaweza kuelezaje wale ambao wanatutazama kwa muda huu, ilikuwaje kusema uweze kujua kuwa tunafundisha hapa
Nilisikia kuwa ni ya ASOV ni association ambayo inasaidia wabinti, wajane na mayatima.
na mayatima?
So nikasikia inanifurahisha, nikaipenda, nikasema one day inshallah nitajiunga nao. Hivyo.
Na pengine wewe unaweza kuelezaje, wewe ni binti au ni mama?
Mimi ni binti
Na pengine kutokana na namna ASOV inasaidia ima tafsiri ya ASOV upande wako, pengine unaweza kuwa ni miongoni mayatima au ni haujiwezi au?
na sijiwezi kukizingatia. Mimi ni binti na mahitaji mengi, na nikaona hii inaweza kunisaidia, so ndio maana nimeamua kujiunga nao.
Naam. Na pengine ulikuwa ukipenda kazi ya mikono toka ulikuwa ukipenda?
Sana sana, haswa kushona napenda sana.
Na pengine ikiwa Mungu atajalia kuweza kujifunza kazi hii na kuweza kujua kushona, pengine itafikia wakati kuweza kushona, ukishoneana nguo unapewa pesa. Unaona kwa upande wako, na ikiwa wewe ni miongoni mwa mabinti inaweza ikasaidia nini? Ikiwa miongoni mwa mabinti wengi huwa wanapotoshwa ima wanapata matatizo, wanapata majanga mengi kwa sababu ya nini? Yale mahitaji. Unaweza kuelezaje wale ambao wanatusikiliza ima mabinti ambao pengine wanatufata kwa mida hii?
Cha kuwaeleza ni kwamba wabinti tujishughulishe na kazi za mikono, kwa sababu ni maendeleo yetu sisi na matarajio yetu kujua kazi za mikono na kujihimiza kujua kazi za mikono, kwa sababu ndio taifa ya leo na zinasaidia sana. Mtu unaweza ukajiajiri hata peke yako kama unajua kazi za mikono. Sidhani kama kuna mtu anaweza hata nchi jirani ukienda unajua kazi za mikono unakuwa uko na advantage kushinda hata wengine.
Naam. Pengine unaweza kutuelezaje upande wako, kama upande wako wewe unaelewaje mwanamke kuweza kujishughulisha?
Mwanamke kujishughulisha ni muhimu na ni wajibu, kwa sababu maisha yashakuwa magumu, kazi ishakuwa ngumu, hatutategemea wanaume kila siku. Hapana, inabidi na sisi tujishughulishe ili kuweza kujiokoa au kusaidizana kwenye jamii.
Naam, ikiwa tunamalizia malizia Asma, pengine unaweza kuelezaje kwa wale ambao wanaweza kujitolea kuweza kuwafundisha kazi hii ya mikono, pengine unaweza kuwa na Neno fulani unaweza kuzungumzia ama unaweza
Tunawashukuru sana kwa kutuletea hichi kitu, kwa sababu kinasaidia wengi na wengi wanaendelea, wengi wanajitegemea, na Mungu awabariki kwa kweli kwa kuanza kufikiria kucreate hichi kitu. Kwa kweli Mungu awajalie na awazidishie na muendelee kutuletea na vingine na vingine na vingine ili tujiendeleze kimaisha.
Haya, tuzidi kutakia mafanikio mema.
Asante.
Haya, shukrani. Na wapenzi watazamaji, vile vile tunaye dada mwingine ambaye ni miongoni mwa wale ambao waliweza kuja hapa kuweza kujiandikisha. Ataweza kujitambulisha jina lake. Karibu.
Asante. Kwa jina naitwa Rachel Pole Maila.
Pengine kuna wale ambao wanaweza kupendelea kujua wewe ni bado binti kingaiki fie au tayari ushakuwa mama.
Ningali fille.
Ndio. Ni kitu gani ambacho kiliweza kupelekea kuweza kupenda hii kazi ya mikono?
Mimi napenda kushona kwanza. Napenda nikuwe na entreprise yangu ya couture, ya coupe couture. Ndio maana nilipenda nikuwe hapa juu nipate connaissance yenye itanipermettre kuanza business yangu.
Na pengine unaweza kuzungumziaje kwa ile watu wanasemaga kujiajiri? Yani wewe upande wako unapendelea uweze kujua kazi ili uweze kufungua yako atelier, uweze kufundisha wengine. Unaweza kuongelea kuhusu wale ambao wanakuwa wanajifikiria kuwa mtu mpaka aweze kuitwa, aweze kuajiriwa, aweze kuambiwa anza kazi. Na wewe upande wako unaona kama uko na esprit, uko na idea kusema kwa mimi nikishajua hii kazi ya kushona naweza nikaanza nikafanya ya kwangu, nikaweza kuita watu tu kuanza kazi. Upande wako unaweza kuwa na idea kidogo kuweza kuzungumzia wale ambao wanatutazama kidogo tu.
Cha kwanza mi napenda kwanza nikuwe independant, sipendaki sana vya kutumikia mtu. Juu sipendaki sana presha. Napenda nikuwe na vyangu na nipartage na connaissance yenye mie niko nayo nipatie wengine nabo bajue babénéficie na chenye mi najua.
Ndio. Ndiyo. Na pengine unaweza kuwaeleza watu kusema hao wale ambao wanatutazama kusema uweze kujua kuwa hapa tunawaandika watu, tunawafundisha watu, ilikuwaje? Ulivisikia wapi? Ilikuwaje?
Mimi nilisikia kwa dada yangu Tabita, yeye ndio alikuwa anasoma hapa na akaniambia juu yeye alikuwa anajua mimi napenda couture, juu akaniambia kuko kwenye banafundisha ya couture, kama utakuwa na muda ukuye na wewe ujiandikishe na unaanza wengine. Ndio maana nilipenda sana na nikakuya niliandikisha, ndio nakuya sasa juu ya kuanza formation.
Tuzidi kutakia mafanikio mema. Na pengine kwa kumaliza malizia, unaweza kuelezaje, unaweza kuwa na wito gani kwa wengine wakina dada ambao pengine anaikaa tu kunyumba, amekaa nyumbani, mambo ya kuweza kujifunza kazi za mikono upande wake anaona kwa sio vitu ya maana. Upande wako unaweza kuelezeaje?
Mi nitabaencourager sana, nitabambia kazi ya mkono inakuwa maana sana juu itakusaidia, hautakuwa nakosa pesa, hautakuwa na lomba lomba franga kwa wengine na itakupatia heshima. Ukijua kazi ya mkono itakusaidia sana. Karibuni.
Ndio. Tuzidi kuwatakia mafanikio mema.
Asante.
Yeah.